Kwa kawaida kila binadamu au kiumbe hai yoyote aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, Mungu kambariki umbo lake na kila mtu kamuumba na muonekano wake. Sasa vipi inapotokea kuwa binadamu mwenyewe ameamua kwenda kuchonga mwili wake ili aonekane vile yeye anavyotaka? Ni jambo la kushangaza, lakini kwa dunia sasa kitu hichi kimekuwa ni kitu cha kawaida sana. Watu kwenda kufanya plastic surgery, kubadilisha nyuso zao, wengine wakichonga shape ili waonekane vile wanavyotaka wao. Ndiyo dunia ilipofikia. Mpenzi mtazamaji wa Iconic, leo nimekusogezea listi ya watu ambao walishawahi kufanya plastic surgery au kufanya marekebisho kwenye miili yao, lakini upasuaji wao ukafeli, na baada ya kufeli miili yao iliharibika moja kwa moja. Hapa nimekuandalia namba 1 mpaka namba 10 ya watu wanaojulikana ambao walishawahi kufanya plastic surgery au kufanya upasuaji wa miili yao kubadilisha viungo vyao, lakini upasuaji huo ukafeli na miili yao ikaharibika moja kwa moja. Ongozana na mimi mwanzo hadi mwisho ili tukapate kuwafahamu. Karibu. Namba 1 ni Hang Miok. Ni mwanamitindo na mwimbaji kutoka nchini Korea Kusini. Alitamani kuwa kijana zaidi hadi safari yake ya kuvuka mipaka hatari. Alifanya upasuaji mara nyingi sana kwenye uso wake hadi ikafikia kipindi madaktari wakawa hawataki kabisa kumfanyia upasuaji. Baada ya madaktari kukataa kumfanyia upasuaji zaidi kwa sababu ya uso wake, akatumia mtu asiye na leseni, yaani daktari asiye na uzoefu, kumdunga silicone, na hatimaye alipofirisika alianza kujidunga mafuta ya kupikia, na matokeo yake yalikuwa ni mabaya sana. Uso wake ulivimba vibaya na kuharibika kabisa. Baada ya mwili wake kuvimba, alipofanyiwa upasuaji kutaka kufanya marekebisho kwenye mwili wake, ziliondolewa zaidi ya gramu 260 za vitu ambavyo havikujulikana vilikuwa ni nini, na vitu hivyo vilikuwa ni kichwani na shingoni. Leo Hang anaishi maisha ya kawaida huku akiuza duka la mitumba na akiwa na majuto sana, kwa sababu kwa sasa hivi mwili wake hauwezi kurudi kama ilivyokuwa mwanzo. Namba 2 anaitwa Sahar Tabar. Msichana huyu jina lake halisi anaitwa Fatmehe Kishvan. Alipata umaarufu duniani kote kutokana na mwonekano wake wa kutisha kama zombi. Kwa muda mrefu ilisemekana kwamba Sahar alifanyiwa upasuaji zaidi ya mara 50, lakini baadaye alikuja kufafanua kwamba picha zile zilizokuwa zikisambaa mtandaoni zilikuwa zimeeditiwa tu, hazikuwa halisi. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, ukweli ulibainika
na ilionekana ni kweli msichana huyo alikuwa amefanya plastic surgery zaidi ya mara 50.
Uhalisia wake ulikuja kugundulika siku moja alipokuwa nchini Irani, akakamatwa kwa makosa ya kukiuka tamaduni na sheria za nchini humo,
na hapo ndipo kila kitu kikawa wazi. Hatima yake aliishia kujutia tu kwa yote aliyokuwa ameyafanya. Hebu mtazame sasa alivyo, mtazame anavyoonekana.
Hadithi yake inabaki kama onyo na funzo katika dunia ya sasa ambayo inatawaliwa na mitandao ya kijamii. Lakini unaweza kujiuliza kwamba nini sasa maana ya urembo?
Kama Mungu kampatia sura nzuri, alafu yeye anataka aonekane vile anavyotaka yeye. Ni jambo la kushangaza na linasikitisha kwa kweli. Namba 3
anaitwa Justin Jedlica. Huyu ndo kabisa amefanya upasuaji zaidi ya mara 1000,
huku upasuaji wake ukigharimu zaidi ya dola milioni 1,
lengo lake likiwa ni kubadilisha kila sehemu ya mwili wake. Hamu yake ya ukamilifu ilianza tangu akiwa na miaka 13, na kwa Justin upasuaji wake ulikuwa sio mabadiliko ya kimwili tu, bali ilikuwa ni kama sanaa. Lakini pia alitengeneza umbo lake ili kuonekana kuwa ni mtu wa tofauti na wengine. Licha ya kukosolewa kwa kuchukua hatua hiyo ya kupindukia, Justin alikuwa akipuuza maneno ya watu na hakutaka kushauriwa na mtu yoyote, kwa sababu huo ndo ulikuwa uamuzi wake na hiyo ndiyo ilikuwa misimamo yake. Namba 4 ni Michael Jackson. Najua tulio wengi tunamfahamu Michael Jackson kama nguli wa muziki ambaye alishawahi kutamba sana duniani kote. Ukiangalia muonekano wa Michael Jackson kipindi yupo mtoto, utagundua kuwa muonekano wake ulikuwa na utofauti mkubwa sana na muonekano wake wa ukubwani. Mabadiliko ya muonekano wa Michael Jackson kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1979, ndipo Michael Jackson alifanya upasuaji wake wa kwanza, na upasuaji huo ulikuwa ni marekebisho ya pua yake. Lakini hadi baadaye ilikuja kuonekana kuwa Michael Jackson alifanya upasuaji zaidi ya mara 100. Wakati mwingine alifanya hadi upasuaji kadhaa kwa siku moja, na safari yake ilikuwa ni alama ya mvutano kati ya utambulisho na umaarufu. Na haya yote alikuwa akiyafanya ni kwa sababu alikuwa anataka mwili wake uwe updated kila muda.
Namba 5 ni Jessica Elvis. Jessica ametumia zaidi ya dola 800,000 hadi kufikia mwonekano wa doll. Akiwa na miaka 17 alianza safari yake ya upasuaji baada ya changamoto za kiafya. Safari yake ilijaa hatari, huku akipata maambukizi yaliyokaribia kufika moyoni,
akifanya uharibifu mkubwa wa pua uliosababisha ashindwe kupumua kwa kutumia pua, badala yake akawa anapumua kwa kutumia mdomo peke yake.
Leo Jessica akiwa katika utambulisho wake wa kike,
anatumia uzoefu wake kuelimisha jamii juu ya madhara ambayo mtu anaweza akayapata kwa sababu ya tamaa tu za kuwa na mwonekano mzuri na kutaka kuonekana tofauti.
Namba 6 ni Heidi Montag. Heidi alijikuta yuko kwenye majuto makali sana baada ya uamuzi wake wa kufanya upasuaji zaidi ya mara 10 kwa siku moja, huku akiwa na miaka 23 tu. Baadaye alikiri kuwa hakujua uzito na madhara ambayo angeyapata baada ya kufanya jambo hilo. Mfadhaiko, majuto na mateso aliyokuwa anayapitia hakuwahi kutegemea kama angeyapata. Leo hii anahimiza vijana wajue kwamba upasuaji hauwezi kumtibu tatizo la ndani ya moyo, na pia kuwasisitiza vijana wajipende na waache tamaa. Namba 7 ni Lara Flynn. Lara aliyewahi kuwa mrembo wa Hollywood
anazungumziwa zaidi kwa mabadiliko yake ya uso
kuliko kazi yake ya filamu. Uvumi unaeleza kuwa amefanyiwa rhinoplasty, filters, botox, liftings na zaidi, huku mashabiki wake wakidai kuwa safari yake ya kuendelea kudumisha ujana ilifuta ule urembo wake wa asili, na kwa kuwa mashabiki wengi aliwapata akiwa katika sura yake halisi, basi baada ya kufanya upasuaji alipoteza mashabiki wengi sana. Namba 8 ni Simon Cowell. Mnamo mwaka 2023, Simon alikiri wazi kuwa alizidisha matumizi ya filters
na kukiuka taratibu nyingi za urembo,
jambo ambalo lilipelekea kuwatisha hata watoto wake mwenyewe. Eric ni mtoto wake ambaye alishindwa kumtambua kabisa baba yake kutokana na mwonekano wake mpya, jambo ambalo lilimfanya aache kabisa upasuaji na sasa hivi amebaki tu kuzingatia skin care, lishe bora,
maji na kutengeneza afya bora.
Namba 9 ni Dolly Parton. Dolly, malkia wa muziki, amekuwa muwazi daima kuhusu upasuaji wake, huku akiwa na maneno yake yanayosema, naonekana feki kabisa, lakini mimi ni wa kweli kabisa. Alifanya upasuaji wa maziwa, sura, kope, kidevu na vingine vingi. Hata hivyo, uaminifu wake na kujiamini vile alivyo umependwa sana duniani. Na namba 10 ambaye ni wa mwisho au kwa jina jingine unaweza ukamwita Catman.
ni Dennis Avina,
Dennis anajulikana kama Catman. Alihamasishwa na mafundisho ya kiroho ya kabila la Native America kuishi kama tiger, ndipo akachora tattoos za mwili mzima, kisha akaweka masikio yaliyokanyagwa, meno yaliyooza, pua ya kugandamizwa na hata mkia wa kisasa. Safari yake ilifanya julikane kote duniani, huku akitambulika kama mtu aliyefanya mabadiliko mengi zaidi, yote ikiwa ni kufanya mwili wake uonekane tofauti tu, huku akilenga mwili wake kufanana na mnyama, hasa tiger. Mpenzi mtazamaji wa Iconic, hiyo ndo listi ya watu ambao walishai kufanya plastic surgery au upasuaji wa kubadilisha viungo na matokeo yake yakaenda tofauti. Sasa kupitia video hii, wewe una maoni gani? Tuandikie kwenye comment na sisi tutayasoma na kujibu kila comment. Asante kwa kutazama. Jina langu ni Justin Barabara na hii ni Iconic. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asante.